Tuanzie na kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19. Fungua mstari wa kwanza na wa pili. Tuone Mungu anajitambulisha yeye ni nani. Biblia inaandika Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, jina lake lingine lenye sifa ya utukufu wake anaitwa nani? Mtakatifu. Tena anamwagiza awaambie mkutano wote, maana yake awaambie wana wa Israeli. Kwa nini anawataka wana wa Israeli wawe watakatifu? Kwa sababu ya agano. Anajifunua kwa watu wake aliyefanya nao agano, wavae tabia yake, watembee pamoja na yeye Mungu. Kumbuka alifanya agano na Ibrahim. Chanzo cha Israeli leo kilianza na Abraham aliyetoka Uru ya Wakaldayo, Mashariki ya Kati, Mesopotamia. Alipomwambia, toka wewe kati ya ndugu zako na jamaa zako, uende mahali nitakapokuagiza, na utakapotii nitakufanya kuwa taifa kubwa, na nitakubariki, na kila mtu atakaye kubariki nitambariki, na atakaye geuka upande wako nitamlaani. Maana anasema atakaye kulaani tafanyaje? Tamlaani. Kwa hiyo Mungu anajifunua kwa watoto wake, hajajifunua kwa mataifa yote. Na Biblia inatuambia sisi kanisa ulionunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, sisi ni watoto wa Ibrahim kwa imani. Ndio maana Biblia inasema kwa Galatia, kwa imani sisi ni watoto wa Ibrahim, nao tunazirithi baraka za Ibrahim kwa imani. Sisi ni Israeli ya kiroho. Kwa hiyo kibinadamu sisi si Wayahudi, sisi ni mataifa. Lakini kilichofanya tuje ndani ya mwili wa Kristo ni damu yake iliyomwagika pale msalabani. Biblia inasema Mungu akaupenda ulimwengu, kila amwaminie, sio kila mtu, kila amwaminie apate ondoleo la dhambi, apate uzima wa milele. Kwa hiyo tukishaitwa tukaokoka, tukawa Wakristo, wafuasi wa Kristo, mali ya Kristo, Mungu anatutaka tujue tabia yake. Yeye Mungu tangu mwanzo jina lake la utukufu wake ni mtakatifu. Haleluya. Mungu ni nani? Ni mtakatifu. Anawaambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, uwaambie mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Na mtu aliye mtakatifu, maanake mtu aliyeacha dhambi zake baada ya kumuungamia Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Mungu anazisamehe dhambi na kuzifuta kabisa. Biblia inasema unapokuwa mtakatifu, Mungu atakufuatilia, Mungu atajifunua kwako. Haleluya. Na ndipo watu wengi watakuwa kielelezo. Watu wengi waliofungwa duniani, ingekuwa wamejua siri hii kwamba baada ya kuacha dhambi zao wakamtegemea Yesu Kristo ndani ya roho zao, na kama ile haitoshi wakakubali ndani ya mioyo yao kumtafuta Mungu, wajazwe na Roho Mtakatifu, watu hao hakuna adui angeweza kuwafunga, hakuna magonjwa yangeweza kuwaua, kwa sababu Mungu anatembea na watu wa daraja la utakatifu. Utakatifu ni hapa duniani wakati unamwakilisha Kristo. Hauwi mtakatifu baada ya kufa. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi Sura ya 16. Maana kuna maneno nimesema hapo. Hauwi mtakatifu baada ya kwenda mbinguni, unakuwa mtakatifu ukiwa hapa. Ni sawa si sawa? Biblia ndiyo inasema. Mstari ule wa 3, 16 kitabu cha Zaburi, mstari wa 3 anasema watakatifu walioko duniani. Umeelewa? Mungu anataka watakatifu wawe hapa duniani. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Hao ndio niliopendezwa nao. Ndio maana Musa anaambiwa na Mungu, waambie mkutano, Agano la Kale, waambie mkutano wote kwamba mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni nani? Ni mtakatifu. Anawaambia wakiwa duniani. Mnanielewa kitu nasema? Bwana Yesu asifiwe. Natumia muda mchache lakini unielewe. Huu ndio msingi wa Mungu kutembea na mwanadamu awaye yote, wa kabila lolote, wa taifa lolote, wa dini yoyote. Haujampokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, dini yako haiwezi kukusaidia, wala dini yangu haiwezi kukusaidia. Na baada ya kumpokea Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, popote dini yako iliko, thamani yako inaanza kuonekana. Na kama vile haitoshi, ni lazima ujazwe na Roho Mtakatifu. Hujajazwa na Roho Mtakatifu, hauelewi Ukristo. Utadanganywa usiku na mchana na hutajua. Kwa sababu mambo ya rohoni yanatambulika kwa jinsi ya rohoni. Unanielewa kitu nasema? Haujaongozwa na Roho Mtakatifu ndani yako, utapotoshwa tu. Ndio maana watu wengi sana katika kizazi hiki wanampenda Mungu lakini hawali gharama ya kumkaa na Mungu. Umeelewa kitu nasema? Na Mungu atusaidie. Watu wengi wanampenda Mungu lakini hawali gharama ya kukaa na Mungu, kupata vitu vya Mungu. Ni bora kuchelewa kidogo lakini upate vitu vya Mungu, alafu ndipo utaufaidi ulimwengu huu wa damu na nyama. Chukua mfano. Yesu amekaa na wanafunzi wake miaka mingapi kabla hajapaa kwenda mbinguni? Miaka 3.5. Si ni sawa? Na kisha baadaye hapo akaenda msalabani, akasulubiwa. Baada ya siku ya 3 akafufuka, akajidhihirisha kwa watu wengi kwamba yeye amefufuka. Si ni sawa? Mojawapo watu wale wa Emau, kuna kijiji kimoja kilikuwa kinaitwa Emau. Wanatembea wanaume wawili kwenda Emau kama masaa mawili, Biblia inasema Yesu akawa pamoja nao aliyefufuka. Baadaye wakajua huyu alikuwa ni Yesu. Kwa hiyo Yesu alitembea na wanafunzi wake miaka 3.5 pamoja na makundi makubwa ya watu. Lakini nataka nikwambie, siku Yesu alipokuwa anaondoka kwenda mbinguni, hakuwaruhusu wanafunzi wake kwenda kuhubiri, japokuwa walikuwa wameanza kuwapa mazoezi. Kuna siku aliwatuma watu wawili wawili kwenda kila mji, na waliporudi wakashangaa, wakasema, tumeshangaa, pepo wanatutii kwa jina lako. Yesu akawaambia, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, maana nimemuona shetani ameanguka kama umeme kutoka mbinguni. Lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Hakuna furaha kubwa kama hiyo. Lakini angalia, saa anaenda mbinguni, anawaambia kaeni hapa mjini mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Maana nyuma alikuwa amewafundisha, mimi sina budi kuondoka, ila nitamuomba Baba awatumie msaidizi, Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hautamfahamu wala hautamuona, ila ninyi mliompokea mtamuona, maana atakuwa ndani yenu. Unanielewa kitu nasema? Sasa tatizo linalotokea ni Wakristo wengi hawajajazwa na Roho Mtakatifu. Ni waaminifu. Haisaidii mwili wa damu na nyama kushinda vita vya kiroho. Haisaidii mwili wa damu na nyama kutembea na Kristo Yesu. Haijawahi kutokea. Lakini itakusaidia Ng'ang'ana. Kama watu wanang'ang'ana kusafiri kwenda masafa ya mbali, watu wanang'ang'ana kulima, hata kama ni mvua za namna gani wanalima, wanakodisha mashamba, wengine wananunua. Watu wanahangaika kufanya biashara, wanapata pesa. Ng'ang'ana Mkristo, ujazwe na Roho Mtakatifu. Ukijazwa na Roho, angalia, anaitwa Roho Mtakatifu. Akiingia tu ndani yako, ghafla jina lako linabadilika, unaitwa mtakatifu. Oh, yeye ndiye mwalimu. Yeye kama anavyoona Yesu alitembea na wanafunzi wake na akawa kinga yao. Ndio maana anamwambia Mungu wakati ambapo alikaribia kwenda mbinguni, anamwambia Baba, ninawaweka wanafunzi wao mikononi mwako. Nilipotembea pamoja nao mimi niliwalinda kwa jina lako. Lakini sasa Baba, nakuja kwako, naomba najiweka wakfu kwa ajili yao, uwalinde na yule mwovu. Ndio maana Yesu akawaambia, kaeni ninyi wanafunzi wangu mliokaa na mimi miaka 3.5, hapana kwenda kuhubiri injili, kaa hapa mpaka Roho Mtakatifu aje. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2, Biblia inasema walikaa huko zaidi ya siku nyingi. Siku ile Roho Mtakatifu akashuka. Aliposhuka mabadiliko yalianzia pale. Mpaka watu wanashangaa, hawakuweka vibao vya injili kusema tuna crusade, tusema kuna seminar, kusema kuna conference. Na walichofanya, Roho Mtakatifu aliposhuka, anajua huyu ni Mwebrania, wanajua huyu ni Myahudi, wanajua huyu sijui nani, Waelami, wa watu wa Mesopotamia, watu wa Libya, watu wa Kirene. Wakaanza kusikia hawa jamaa ni Wayahudi, lakini anaongea Kikrene, anaongea Kilibia, maana yake Kilibia anaongea lugha ya Kiarabu, na wakati yeye anajua ni Myahudi piwa, hajui Kiarabu. Wakajua Roho Mtakatifu ameshuka ndani yao. Kutoka hapo Biblia inasema waliopindua ulimwengu wamefika huko nako. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu ndani ya wanadamu. Vinginevyo kama huna Roho Mtakatifu ni kama una mwili, una masikio, unasikia, una mdomo upo, lakini huna macho. Huna macho wewe. Na unajua nako kwenda utatumbukia. Roho Mtakatifu ni Mungu, ni macho ya Mungu ndani ya mwanadamu, ni uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu. Alafu yeye akikaa ndani, hakai na mateso, hakai na magonjwa, hakai na laana za kwenu, hakai na roho ya asili ya kwenu. Maana yake kila itopo leo atakufanya upya siku kwa siku, na anapokufanya upya anatawala mahali hapo. Kama ulikuwa na macho ya husuda, akikaa kwenye macho yako, macho yako yanaona kama Mungu anavyoona, husuda inaondoka. Hebu sema amina kama unanielewa. Unapoona huduma nyingi zimeinuliwa na vipawa na unatamani, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Yesu aliondoka akamwachia Roho Mtakatifu akaja. Alafu watu hawamtaki, lakini wanataka kutembea na Yesu. Utajazwa maandiko hayatakusaidia. Watu wangapi tumepitia seminari? Hata mimi nimepitia vio vya Biblia. Zaidi ya vio vitatu nimevisoma. Na vyeti ninavyo na mitihani nilifaulu. Lakini kama Roho hakuongozi ndani yako ni sifuri. Kanisa linapokuwa na utakatifu hakuna mtu atakayeweza kuzuia baraka zao. Hakuna. Ndio maana kitabu cha Efeso anasema 1 mstari wa 3 anasema, atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho ndani yake Yesu Kristo. Baraka zote. Roho Mtakatifu ndio atakufanya ukae miaka mitimilifu. Roho Mtakatifu ndio atashuka, atakwambia Mungu Baba anawaza nini juu yako, anakupasha habari. Watu wengine wanaweza kuja kusaini ama kuja kuthibitisha kile ambacho Mungu amesema ndani yako. Tafuta ujazo Roho Mtakatifu, itakusaidia, maana ni Mungu ndani ya mtu. Ndio maana akawaambia hata Agano Jipya. Unaweza kusema Sumbe tumesoma maagano ya kale yote. Soma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 16.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na 16 inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Unaona hilo neno? Tangu agano la kale Mungu ni nani? Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi kuweni, iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Full stop. Kwa hiyo mgeni rasmi aliyoko hapa ni mtakatifu. Ndiye aliyeshinda mauti na kuzimu, ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, ndiye mwenye hatima ya mwanadamu. Kula gharama ujazwe na Roho Mtakatifu. Hautapoteza. Hautapoteza. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, nataka nikwambie hivi, kila kifungo kitaondoka. Kuna watu, hata maisha yangu nimewahi kushuhudia, magonjwa mengi yalitusumbua. Kila wakati unaangalia hospitali ipi ambayo ni ya serikali, maana huwezi kwenda hospitali binafsi kwa sababu huna pesa. Unanielewa tunasema? Na unaenda huko unapimwa, unapewa dawa, unapona. Baada ya muda tena magonjwa, unaanza kutafuta, utatembea, mateso, magonjwa. Lakini kadri unavyomwamini Mungu na ukajazwa na Roho Mtakatifu, magonjwa yaliondoka moja baada ya mingine. Kumbuka Mungu aliwaambia wana Israeli hivi, na wapeleka ile nchi kwa kuwa nyie bado ni wachache, sitawaondoa maadui wote, vinginevyo wanyama wa pori watawazingira, maana mapori makubwa, lakini nitawaondoa kidogo kidogo kidogo. Napowaondoa nyie mnapanuka, mnatawala, mnatawala. Ndio tabia ya Roho Mtakatifu. Akikaa ndani ya mtu, unakuta ulikuwa unasumbuliwa na jambo fulani, unashangaa limeondokaje hilo, limeondoka. Unajikuta tatizo moja baada lingine limefanyaje? Limeenda. Unabaki unamshangaa Mungu. Na sisi hivyo hivyo likaondoka, magonjwa yameondoka. Leo mimi sijui na mwaka wangapi si umwagwi. Kwa nini? Bwana wa uhai wenye uzima yuko ndani yangu. Anamiliki hatua kwa hatua. Atafuta tabia ambazo ilikuwa yeye hazipendi, ambazo wewe hujui kama hizo hazipendi. Wewe unaona iko sawa. Biblia inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake nini? Huyo mtu angejua ni mauti angeikataa, lakini anaona iko sawa, anaona iko sawa. Lakini kadri ambavyo Roho Mtakatifu anachukua nafasi ndani, Roho Mtakatifu ni mwalimu. Biblia inasema atawafundisha yote, hata kukufundisha hata kuvaa nguo, hata kufundisha namna kusimama mbele ya watu, atakupa hekima. Watu wataanza kusema kuna kitu kimechange kwa mtu huyu, hakuwa hivi alivyo. Haleluya. Roho Mtakatifu anachukua hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Ndio maana nasema tunafanywa upya siku kwa lazima Roho Mtakatifu akae ndani yako. Nakwambia hata kwenye nyumba yako, wa mama wale wanaopenda kupamba, unasikia leo anakuambia hebu pamba hivi, mume wako atafurahia. We pamba namna hii. Akija anashangaa anafurahi. Kwenye duka lako anaambia we panga namna hii. Unapanga pamoja na Roho Mtakatifu taratibu. Tafuta ujazo wa Roho Mtakatifu. Hautadanganywa. Hautadanganywa. Watakuja kwa njia moja, utawaelewa tu. Angalia Mungu aliwaambia wana Israeli, nasema hili neno la mwisho. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7. Hebu sema Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Mwambie tusome hapo. Na ule mstari tuanzie ule wa 14 na 15. 14 na 15. Anasemaje? Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Watu waliojazwa Roho Mtakatifu wakatembea, alafu wakamaliza vile vipimo. Maana lazima cha kwanza ukijazwa Roho Mtakatifu kuna namna ya kulipia wokovu gharama. Kuna namna kulipia gharama wokovu ulioupata kwa neema. Na saa unapolipia wokovu gharama, Mungu anachukua nafasi hiyo kukutengeneza mwanadamu. Ndipo anamiliki yale maeneo. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Ngoja nisome neno hili alafu nitakuambia kitu fulani.
Maana watu wakisikia kulipia gharama wanaogopa. Unaogopa nini? Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu ni nani atakayekuwa juu yetu? Si hakuna. Anasema hivi, utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala katika wanyama wenu na mifugo yenu. Leo angalia watu wangapi wako tasa na ni Wakristo. Tatizo liko wapi? Na ukimuuliza Mungu anasemaje, hana kitu, kwa sababu Roho Mtakatifu hajampa nafasi ndani yake. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, usijifanye hujajazwa. Alafu mstari wa 15 anasema, na Bwana atakuondolea magonjwa, ugonjwa wote, atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Leo watu wangapi ambao wanakuchukia wao wanatesa kwa zamu, lakini wewe ndio unapambana na mateso na unampenda Mungu. Inawezekana sio wewe, lakini wengine wanaonisikiliza. Na hakuna mtu anapenda kuwa na matatizo. Hakuna. Ndio maana ukisikia ushuhuda wa mtu mwingine unaweza ukafurahi saa hiyo, lakini piga hesabu wakati alipokuwa tatizo halijaondoka. Piga hesabu hiyo, alikuwa anajifilije? Si anajisikia vibaya? Roho Mtakatifu alipojaa ndani yangu nilimpa nafasi. Ndio maana Biblia inasema usimzimishe Roho Mtakatifu. Na Agano la Kale kwenye kitabu cha Walawi sura ya 6 mstari wa 13 anasema ule moto wa madhabahu uchochee uwake daima. Anaelezea juu ya Roho Mtakatifu. Ukimjaza Roho Mtakatifu lazima umpe nafasi. Umpe nafasi. Yaani ukigundua hiyo siri hakuna mtu atakutishia. Utamuuliza, hajajibu leo utamuuliza kesho, hajajibu utamuuliza kesho kutwa. Mwisho Mungu anajifunua na kuambia hii ni kwa sababu hii. Na Mungu halii mboga jikoni. Unaosema ameonja chumvi sasa ananyamaza. Sio kama watu ambao wanataka kuambia maneno mazuri tu ya kukemewa, hapana. Roho Mtakatifu kama una laana anakuambia wewe una laana kwa sababu 1 2 3, na yuko ndani yako. Unamwambia sasa nifanyaje? Anaweza kukuambia fanya namna hii, fanya namna. Na unapoanza kufanya anatokezea Mungu. Unaweza kusema alikuwa wapi? Yeye anataka awe bosi. Yeye anataka akusikizishe neno lake. Mwisho wa siku waambie mpaka wajukuu wako kwamba Mungu alinisaidia. Kuna mtu nasema naye hapa. Sasa wakati huo mateso yanapokuwepo yanakuwa mtaji wa wewe kunyenyekea kwa Mungu, alafu Mungu akutengeneze. Umesikia kile nimesema? Mateso yanapokuwepo mbele za Mungu ni mtaji wa kukutengeneza wewe, wewe unyenyekee kwa Mungu, Mungu ajulikane apate utukufu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 10, hakuna mtu anayependa mateso. Na mimi nataka nikwambie hakika kama ishivyo Mungu, historia yako inakwenda kubadilishwa. Ndipo utajua Mungu anasemaga na wanadamu ama wanaongezaga maneno. Miaka ya nyuma nilisema hivi, kama nimeitwa na Mungu watu watajua, kama sijaitwa itajulikana kweupe. Wala hakuna mitindo ya maneno mengi, hey, najifanya, oh, tutaona. Niliambiwa sana tutaona, na wameona. Na wamefanyaje? Na wataona kwamba kazi hii sio ya ukoo wangu, wala sio ya kabila yangu, wala sio ya dini yangu, ni ya Yesu ambaye alishinda mauti na kuzimu. Ngoja nikwambie Bwana, ukiwa na Roho Mtakatifu akakutawala, ni Mungu ndani yako. Wamwabudu halisi imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, maana Mungu ni roho. Ina gharama, lakini na nilikula gharama. Watu wengi walisema nikitoka Ngaramtoni kuja huku, anaenda kule mbugani, nani atamfuata? Kiburi chake tu, tutaona. Mungu anaambia usisikilize.
Inakuja saa, kaniambia kitabu cha Kutoka sura ya 15 ule mstari wa 16, anasema watanyamaza kimya kama jiwe. Unajua saa nyingine kuhubiri ni nzuri. Sasa hapa wewe unasikia matokeo. Matokeo. Kabla ya matokeo, my friend, nilikuwaje? Na watu wanasemaje? Na wewe ulisikia nini? Usiku Mungu ananitokea. Tuliomba na kanisa zaidi ya miezi karibu mwaka. Mungu anasema omba pate eneo kubwa la kanisa. Tulichorewa ramani. Kuna watakatifu hapa walijitolea, wamechora ramani karibu mara 3. Kichora ramani kanisa linajaa. Tuchore hivi najaa. Mwisho eneo lote likajaa. Mungu anasema nitafanya njia. Hapa jenga hema, sogeza hema, usijenge ukuta. Nikiambiwa hema ni hema. Wewe ukiambiwa hema wewe unaweka matofali, tovu wa nidhamu. Tovu wa nidhamu. Nikafanya hivyo. Na kanisa tunaomba. Si unakumbuka kanisa waliokuwepo? Tukaomba. Na watakatifu wengine wananionea huruma. Nikamwambia jamani, sikosei, Mungu yupo. Wao wanaenda kulala usiku kucha, mimi nimelala hapo chini. Namwambia Mungu, aibu zinanisubiri. Matusi yananisubiri. Maajenti wananisubiri. Wewe ndio uliyeniita. Vinginevyo mimi nisingehangaika. Nisaidie. Siku moja ananiambia, nikaona maandishi yanatoka pa, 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 pa. Isaya 59 na mstari wa 19. Nikamwambia imeandikwaje? Nikaona yanatoka maandishi yasema soma. Kama yule mfalme mnywa piwa ambaye alikuwa ananywea vyombo vya hekalu akaasi na miungu yake. Unamkumbuka alikuwa anaitwa nani? Ambaye aliona kwenye ukuta imeandikwa mene mene tekeli na peresi, ambaye ufalme wako umepimwa. Mungu anasema na mwenye dhambi, sembuse mimi aliyeniita. Saa ya mapito, wana mimi nakaa na kunywa chai tu kule. Namwambia Mungu, aibu zinanisubiri. Alafu kumbuka sijaitwa mwenyewe. Arusha hii wako wachungaji wangapi? Wacha wale feki. Wako wangapi? Si wako maelfu. Tanzania nzima si wako maelfu. Wewe utatofautishwaje kama sauti ya Mungu haijaja kwako? Una Biblia, kila mtu ana Biblia. Unaweza kufundisha kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Una tofauti gani? Nikaona neno linasema hivyo. Nikamwambia Mungu sema, asema Bwana atakuja kama mkondo wa mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana. Nikamwambia unakuja lini? Akanyamaza. Akikwambia Bwana atakuja, maana yake anakuandaa. Subiri, anakuandaa. Unaendelea kuwa mwaminifu, unaendelea kunyenyekea, alafu huku maneno wo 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 wo. Maana yake nini wakati wa mapito, wakati wa magonjwa? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 10 nilikwambia. Umefika? Umefika? Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Hii ndio Mungu anakupa gharama kidogo baada ya kujazwa Roho Mtakatifu ili aondoe zile tabia, alafu huku anafanya kitu fulani ndani yako. Na watu wengi hawatakagi. Hata kuaibishwa ni Mungu anatengeneza, lakini lazima uwe na mwalimu mwema anayejua nyakati zako. Nyakati zako unakopita. Lazima uwe na mtu ambaye amekuwa connected na mbingu kwa ajili ya roho zako. Anaponena neno, Mungu anajua anaongea nini na wewe ambao unapita kwenye kipindi hicho. Biblia inasema hivi, na Mungu wa neema yote. Hebu sema, na Mungu wa neema yote aliyewaita katika utukufu wake wa milele. Kila mtu aliyeokoka si ameitwa na Mungu katika Kristo, si ndio? Sasa angalia mstari unaofuata. Mkisha kuteswa kwa muda kidogo, soma. Sema, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza.
Na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Umeona hilo neno lilivyokaa? Yaani saa ya mapito ndio Mungu anatengeneza moyo wa mtu. Saa unalia, machozi yanatoka kama gololi kwenye macho yako, yanatoka ta, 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 ta. Hayatokai kama haya ya kawaida tu. Hayo yanatokaga maana mtu wa ndani anateketea. Sadaka ya ndani. Mungu anahangaika na roho yako, anaitoa kafara ya sadaka kwenye madhabahu yake. Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo chozi likitoka moja, hata kama ulifanya hivi, unalisikia linatoka la moto, linagonga huko la moto, lina moto paka kama limeingia kwenye kifua, tumboni, unalisikia la moto. Ujue saa hiyo mtu huyo anatengenezwa. Anahitaji mwalimu anayemsikiliza Roho Mtakatifu. Mtu huyo aendelee kujengwa na kutiwa nguvu ili amalize wakati wake, alafu apewe bidhaa za kimbingu. Ukimkosea pale ni kama lile buu linalokwenda kutoa kipepeo. Kabla hajawa kipepeo anaitwa buu. Ukimwondoa ile buu kabla ya wakati wake, kipepeo hatokei na kanakufa. Ndio maana inapaswa mtu ajazwe na Roho Mtakatifu. Mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe anawatengeneza. Daudi anatengenezwa, anafuatwa na mkuki hapa hapa na mfalme, anataka kuuawa. Mpaka anamwambia mfalme, ungejua roho yangu baba, sina neno kabisa. Na pale ulipolala na mimi nilikuwa nimejificha hapo, nikachukua gudulia la maji lililowekewa, nikakata na kwa upindo. Hata hivyo roho yangu imenihukumu kweli. Akamwambia, wewe mwana wa Yese, kweli wewe ni mtu mzuri, ubarikiwe. Lakini baada ya muda anataka kumuua. Nini? Daudi anatengenezwa, maana amepakwa mafuta, anatakiwa afikishwe kwenye ufalme, lakini amejazwa na Roho Mtakatifu anamuongoza. Ndio maana Daudi alikuwa anavaa naivera, maana yake alikuwa pia ni kuhani. Baada ya kutengenezwa, Mungu anaanza kumthibitisha kama alivyomwambia nani? Joshua. Anamwambia Musa, mwekee Joshua mikono mbele ya watu, maana yeye atabeba huu mzigo. Anaanza kuthibitishwa. Na baada ya muda Mungu ndio anathibitishaga watu wako, anathibitisha ndoa, anathibitisha watoto wako, anathibitisha kanisa, anathibitisha biashara yako, anathibitisha afya yako kwamba mimi nimekuponya. Alafu anaachilia nguvu zake, anakutia nguvu pa. Kumbuka niseme neno hili, nimemaliza. Mungu alipotuleta hapa, tulikuja na mke wangu, akaniambia hapa. Tukazunguka, tukamuita mwenyekiti mmoja wa mtaa. Saa hiyo kulikuwa na njia katikati hapa, ni shamba. Mungu ananiambia ni hapa, hapa. Ananiambia ni hapa Bwana, yeye. Sasa nitajuaje? Ghafla tukaongea na mwenyekiti, akapiga simu. Maana alitafutaga eneo fulani. Kwa hiyo akasema alikuwa anakusalimia tu. Nikamwambia na mimi niko hapa waya. Hapa wapi? Na mimi nakuja. Akaja na pikipiki yake. Nikamwambia hakuna maeneo yanauzwa. Maeneo, akasema hili hapa linauzwa. Saa hiyo tumesimama ule ukuta pale. Ukitoka hapo utaona ule ukuta wa sheli hapa hapo. Tumesimama hapo nyuma, tumeegemea ukuta hivi. Tunaangalia hii shamba. Mungu ananiambia ni hapa. Hapa ndipo nimeliweka jina langu. Ngoja nikwambie, Mungu haweki jina lake kwa sababu nyewe mmefika. Mungu analiwekaga jina lake kabla hata saa ingine misingi ya ulimwengu hajakuweko au wewe hajakuita. Kuna vituo ameviweka, anangojea baada ya watu kuandaliwa, anawapeleka mahali pale. Sijui kama umeelewa kitu nasema. Hiyo ndio tofauti. Unamkumbuka Yakobo? Yakobo anamkimbia ndugu yake anayeitwa Esau, maana amemnyang'anya uzaliwa wa kwanza kwa kumpa chakula kile cha dengu. Mwenzake akakasirika. Mama yake akamwambia hivi, akamwambia we mwanangu, kaka yako amekasirika maana amechukua mbaraka wake. Sasa nikwambia hapa, ili kitokee mauti hapa, Kimbia nenda kule kwa mjomba wako. Kuna kaka yangu yuko kule. Wapi mama? Kule. Anaitwa nani? Laban. Sasa Yakobo anakimbia. Ametembea mchana kutwa, amechoka, jioni analala mbugani. Anasema saa hizi wacha nipumzike tu. Ni kama kumekuchwa sasa, ngoja nipu. Akachukua jiwe akalalia hivi. Ile kulalia akaona maono. Akaona ngazi imetoka hapo kwenye kichwa chake mpaka wapi? Mbinguni. Na kule mbinguni akaona malaika wanapanda na kufanyaje? Na kushuka. Akasema hivi, oh, hapa panatisha kama nini. Bila shaka Mungu yuko mahali hapa. Sikiliza, ni mbugani. Mungu alisha point kila kitu. Anajua mahali ambapo hata kama ni pori, miaka 20, 30, nani atakuja kujenga huko? Watumishi gani watakuwa wameandaliwa, watapelekwa hapo. Mungu ameweka vituo vyake pale. Bila Roho Mtakatifu huwezi kujua. Vinginevyo utapiga mahesabu, asema hapa mtaa wamejenga wengi, tukianzisha dini hapa italipa. Unaanza kuanzisha pale, upati hata watu. Na ukiwapata wanakuwa watu wa majungu. Wanakupiga mkwara mpaka wanakimbia mwenyewe. Kwa nini? Wewe unafikiri dini inajengwa tu mradi unajengwa. Dini unaweza ukajenga, lakini wito wa Kristo, Mungu anakupeleka mwenyewe mahali alipoint kituo chake. Anamwambia Mungu, sasa hapa napaka mafuta. Akachukua chupa akafaka. Akasema ukinipeleka nikarudi salama. Nikarudi salama. Hapa ndio nitatoa sehemu ya 10. Maana hapa ndio itakuwa Bwana nyumba ya Mungu wangu. Mungu anasikiaga kwenye kituo chake alipoweka jina lake. Na leo nitakapoomba mahali hapa, Mungu anasikia. Na mahali hapa maisha yako yanakwenda kubadilishwa. Mungu alimsikia Yakobo, hajamsikia? Jamaa alienda kufanikiwa, hajaenda kufanikiwa? Alilindwa huko, hajalindwa? Sasa na akarudi, kaja akatoa fungu lake la 10 hapo. Maana yake hata nyumba ya Mungu ikajengwa hapo. Mahali Mungu aliweka jina lake. Si usome hata kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 ule mstari wa 5, inasema hivi, mahali Bwana alipoweka jina lake, elekezeni nyuso zenu huko, mkatoe sadaka zenu huko, sadaka za amani, sadaka za zaka, sadaka za kuinuliwa kwenu huko. Haijalishi ni kilomita ngapi huko, lakini ugundue siri, mahali Bwana alipoweka nini? Jina lake. Huwezi kulitambua kwa macho ya damu na nyama, lazima ulitambue nani aliitwa na ameenda mahali sahihi au hapana. Kama ni mahali sahihi, hata kama wameanza chini ya mti, hao watu watapisha, nguvu za Mungu zitafanya kazi na watu watamuona Mungu waziwazi katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi wewe. Asante kwa kunisikiliza. Mungu mwema akubariki sana.